The Wicked.
Na ndugu mtazamaji wa GACHI TV Online, leo tumepata nafasi ya kuja kumtembelea Mheshimiwa Mbunge Shaban wa chuo cha Arusha Technical, jimbo la Electrical. Mheshimiwa Shaban, karibu sana.
Napenda kukaribisha ndugu mwandishi wa habari wa GACHI TV. Karibu sana katika chuo cha Arusha Technical College. Mimi kama mbunge wa Electrical Installation chuo hichi, napenda sana kukuambia karibu sana.
Asante sana ndugu mheshimiwa. Pia hata chuo chenu kinasifika katika nyanja tofauti tofauti za ufundi. Kuna watoto wengi wa ufundi wanasifika kwa kutokea hapa sana.
Ni kweli chuo chetu kinazalisha watu mainjinia wakubwa wakubwa. Tukiangalia katika hata bomba hili lililotoka Uganda la mafuta, kuna wanafunzi tuliotoa hapa wanatoka chuo hichi, pia ni wanafunzi wetu tuliokuwa nao na sasa hivi ni waajiriwa katika bomba hilo. Kwa hiyo chuo chetu kidogo kimetambaa sehemu nyingi kidogo. Kama nilivyokuambia, chuo chetu cha Arusha Technical College kinatoa kozi mbalimbali kama kozi za umeme, umeme wa manyumba, umeme wa magari, kinatoa masuala ya IT, watu wanaocheza na mitandao. Hivyo hivyo pia kinatoa masuala ya mechanical, kinatoa masuala ya watu wa computer and science. Kwa hiyo kiko katika fani nyingi sana na huwa tunapenda kuwakaribisha katika chuo chetu cha Arusha Technical College. Karibu sana.
Sasa mheshimiwa, ujio mkubwa wa kutuleta hapa sisi kama GACHI TV Online, sisi kama waandishi wa habari ni kuja na maswali kadhaa hivi.
Ndio.
Tumesikia kwamba ulipata ubunge sio muda mrefu sana kwenye nafasi hii ya ubunge, na tumekuja ili tujue jinsi gani ulipata ubunge, katika tufahamishe, tushirikishe na watazamaji hapa jinsi ulivyopata ubunge kwenye kampeni. Kwanza ilikuwaje kuwaje kwenye kampeni, na ilikuwa ni mara yako ya kwanza? Kwa sababu tumesikia wewe ndio kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa na mara yako ya kwanza kuwa kiongozi. Ilikuwaje safari ya kampeni, uliweza kumuduje?
Ni kweli ni mara yangu ya kwanza kujiunga na chuo hichi cha Arusha Technical College na ni mara yangu ya kwanza kupitia katika kinyang'anyiro cha ugombea wa ubunge au nafasi ya uongozi katika chuo hichi. Kwa mara ya kwanza kweli ilikuwa ni ngumu kidogo kwa mimi kuanza kugombania nafasi hiyo, ila ilitokea sapoti kidogo ya uongozi uliopita, jinsi tunavyoishi nao na nini, wakawapo wananishauri, bwana, tunavyokuona si tunadhani majukumu haya ya uongozi wa ubunge unayaweza, maana kabla hujawa mbunge yenyewe tu kuna majukumu huwa ulikuwa unawasaidia watu. Mtu anapokwama masomo yake unaweza ukamwelekeza wapi afike, kwa nani anampitia na anapita kwa nani. Kwa hiyo kidogo ile ilinipelekea mimi kuchukua fomu hiyo na kuanza kinyang'anyiro cha ubunge.
Hivi hapa wewe ni mwanafunzi na pia ni kiongozi, unawezaje kumudu muda wako kwenye wanafunzi na kwenye uongozi?
Kwa mimi kiujumla ni kwamba kwa mimi kwa idara yangu mimi vipindi vangu vinaanza saa 9 kamili mchana vinaisha saa 12. Kwa hiyo majukumu ya kiongozi mimi ninawezekana nikajibajeti kwa nyumbani nikawapo natoka saa 5 kamili nikiingia kwenye ofisi nakaa mpaka saa 8:30 nakaa majukumu ya kiofisi. Baada ya hapo saa 8:30 naanza kujiandaa na majukumu ya kama mwanafunzi pia na mimi.
Mbunge, ushawahi kutamani au kuwaza kwamba unaweza ukaingia kwenye siasa?
Kwa mimi nilivyoingia katika kinyang'anyiro hichi, ilinipelekea kutamani kwamba natamani na mimi nifike juu, japo katika siasa napendelea sana kweli siasa na natamani kuwa mwanasiasa mkubwa kwa nchi hii. Inawezekana nafasi hiyo nikiipata nikaingia katika kinyang'anyiro hicho endapo nikimaliza chuo hichi.
Na je, huko nyuma katika level za primary, sekondari, je, ushawahi kuwa kiongozi wowote au ndio umeanzia hapo uongozi?
Kwa shule za msingi mimi niliwahi kuwa kaka mkuu, ila nilipoingia sekondari niliwahi kuwa ni kama kiongozi wa nidhamu.
Hongera sana mbunge, inaonekana Uongozi uko kwenye damu kabisa, kila unavyoenda na uongozi unakufuata.
Ni kweli, nashukuru pia kwa kunitembelea siku ya leo, na ninasema karibuni sana na ninawakaribisha katika chuo chetu pendwa cha Arusha Technical College. Nipende kuwaambia chuo hichi ni chuo pendwa na ni chuo cha serikali, kinatoa option za kozi mbalimbali. Pia nawaambia kwa wale wanafunzi wanaopenda kujiunga chuo hichi, nafasi zinatoka, nadhani mwezi wa 10 fomu zitaanza kutoka. Kwa hiyo nawakaribisha sana, karibuni.
Asante sana. Asante ndugu Mheshimiwa Mbunge Shaban kwa kutupa nafasi hii sisi kama waandishi wa GACHI TV Online kuja kutembelea ofisini kwako na kufanya interview na wewe na kujibu maswali ambayo watazamaji wa GACHI TV walikuwa wanajiuliza, na sisi ni kama wawakilishi wa watazamaji wa GACHI TV. Asante sana ndugu mheshimiwa.
Pia napenda kuwakaribisha tena na tena katika chuo chetu pendwa cha Arusha Technical College. Msichoke kufika, na pia tunawakaribisha watu wote wanaohitaji kujiunga na chuo hichi.
Asante sana, na salamu zetu za kutokea GACHI TV utatufikishia huko kwa uongozi wa juu zaidi.
Nadhani zitakuwa zimefika, haina shida. Karibuni sana.
Asante sana. Asante sana ndugu mheshimiwa, takuwa mwanzo mzuri wa mahusiano yetu sisi waandishi wa habari dhidi ya viongozi.
Nashukuru sana, karibu tena.
Asante.
The Wicked.